Ambaye anaamini Dr. Samia hata sisimizi hawezi kuua, hata sisimizi hawezi kuua, kwa sababu kwanza unavyomuona mtu mwenyewe tu hata sisimizi hawezi kuua. Lakini Polepole anasema ametumia watu ili aweze. Sasa yuko wapi ili atumie watu? Kwa sababu hamna mtu anayejua alipo. Yaani mtu mwenyewe tokea ameondoka kwenye ubalozi akatuma barua mitandaoni akaharibu diplomasia yetu na hatujui sasa hivi yuko wapi. Sasa nani aweze kumuua mtu kama Polepole? Kwanza ana impact gani? Hana impact yoyote zaidi ya kuongea na kubwabwaja mitandaoni. Na ndio maana hakuna kiongozi yoyote mkubwa aliyewahi kumjibu na kumzungumzia Polepole. Tunaomzungumzia ni sisi wenyewe ambao ndio tunamzidi hadhi kidogo tu kwenye Chama cha Mapinduzi. Polepole aliokotwa barabarani na chokoraa, na bahati nzuri rais mwenyekiti wa chama chetu Dr. John Pombe Magufuli alisema anataka wapinzani waongoze chama kile. Na kweli katibu mkuu alikuwa anatokea Kafu. Polepole alikuwa analilia serikali tatu ambaye kisheria alikuwa Chadema. Maana yake leo naye akaingizwa mule ndani akafanya harakati zake, wala hamna shida. Lakini Polepole amekuwa anataka kudanganya watu ujanja ujanja, amechomekea. Sisi tunaamini Polepole aliteuliwa na rais wa nchi. Cheo cha ubalozi kinateuliwa na rais wa nchi, mkuu wa nchi ndiye anateua balozi. Sasa leo na ndiye alimwapisha. Sasa anachomekea eti anamuonya Jakaya Mrisho Kikwete. Yaani shida nimekwambia, connection yote ya Polepole anamtafuta Jakaya Mrisho Kikwete. Yote anayozunguka anamtafuta Jakaya Kikwete. Anatamani tuwe kama nchi jirani. Yaani rais mstaafu akosane na rais wa nchi. Lakini yameshindikana. Kwanza wakati wa utawala wao, uongozi wao, yeye akiwa mwenezi, katibu wa itikadi na uenezi na mafunzo CCM, alikuwa muda wote anamchokonoa mkuu wa nchi ambaye ni JPM, kuhakikisha anakosana na viongozi wa nchi, kuhakikisha anakosana na makamo wake, kuhakikisha anakosana na rais mstaafu na wengine. Choko choko, sijui mtandao, sijui uongo uongo tu. Lakini mwisho wa siku hakuna kitu alichofanikiwa kwa sababu ya umbea. Wale vijana, mimi nawaambia hivi, mnaniona hapa nishawahi kupata bahati sana ya kuongea na JPM. JPM alisema kabisa Polepole wale ni wambea. Na nawaambia ndio watu ambao wamesababisha hata pressure mtu anakufa. Kwa sababu mkuu wa nchi anatakiwa focus kwenye maendeleo ya nchi. Mkuu wa nchi anatakiwa focus kwenye maendeleo ya wananchi. Anatakiwa hangaike wa Tanzania wana shida gani. Na ndio maana unaona Dr. Samia kila muda anapopita, every stage better than the first one. Anapita kuhakikisha nchi yake inasonga mbele. Na ndio maana anahangaika kujua makansa haya, kujua matatizo ya wananchi ambayo tutakuja kuyazungumza mbeleni siku 100 kwenye ilani ya uchaguzi. Sasa Polepole anachomeka vitu hapo ambavyo Watanzania mnatakiwa muelewe ni ulikuwa umbea. Alikuwa anamchomekea Jakaya. Sasa leo anasema eti Jakaya ndiye alimpa jina Mama Samia ili aende ubalozi. Uongo mtupu. Kwa hiyo anajaribu kuchomeka kila kitu ionekane kwamba kwanza waliimba sijui nini, remote iko Msoga. Uongo uongo tu, utapeli utapeli tu. Dr. Samia anaongoza nchi yake yeye mwenyewe. Hao viongozi wote wastaafu, rais kuanzia awamu ya tatu, rais wa awamu ya nne, walileta miradi na kuweka mifumo ya miradi mikubwa na wakashindwa, kila mmoja akakaa pembeni. Alianza Benjamin Mkapa akaona mziki mnene huu wa SGR huu utauweza, mziki mnene huu wa daraja la Mwalimu Nyerere nitauweza, mziki mnene huu wa Kigongo Busisi nitauweza, mziki mnene huu wa megawatts 2115 bwawa la Mwalimu Nyerere nitaweza. Lakini akashindwa Jakaya, akaweka mipango vizuri, akashindwa Magufuli, akaweka mipango vizuri, alianza ikaenda 5%, mingine 20%. Dr. Samia Suluhu Hassan ameikamilisha miradi yote, na nawaambia sasa hivi Dodoma pale ukifika, kile kipande cha kutoka Dodoma kwenda Makotopora kiko 8% kinaanza kwenda. Kutoka Makotopora kwenda Tabora kiko 9% 10%, nacho kimeshaanza kujengwa. Kutoka Tabora kwenda Isaka Mwanza pale, Isaka kabla ya kufika Mwanza, nacho kimeshaanza na mkandarasi, na kipande cha Mwanza kimeanza na mkandarasi. Sasa hivi kuna kipande cha kutoka Mwanza kwenda Uvinza Kigoma, na sasa hivi ninavyowaambia, juzi tumemuona Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiwa kule upande wa Burundi anasaini mikataba kuhakikisha kipande cha kuingiza SGR kwenda kwenye nchi jirani kinaendelea vizuri. Na ndio maana mimi nasema huyu jamaa ni tapeli, amewatapeli watu. Oh, jina lake lilipelekwa na rais mstaafu. Sio kweli. Anayeteua balozi ni rais aliyoko madarakani ambaye alikuwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na alimpeleka Malawi, akamtoa akampeleka Cuba na akampa maelekezo purpose ya nini cha kufanya kule Cuba, akashindwa. Kwanza alipelekwa Malawi akaanza migogoro na nchi jirani, akatoka Malawi akapeleka Cuba, naye shida tu akaanza. Kwa hiyo huyu jamaa na utapeli wake akafika Cuba leo akajiuzuru, anadanganya watu, sijui anatafuta auawe na nani. Hakuna mtu ambaye anaweza kutafuta mtu kumuua, kwa sababu Dr. Samia hajazaliwa kuua mtu, ila amezaliwa anapata alhamdulillah baraka za Mwenyezi Mungu, na ndio maana mnaona anaendelea kufanikiwa kufika hapo alipo. Lakini kuna swala lingine ambalo amezungumzia, pesa za corona. Mimi sitaki kwenda kwenye chaneli yake, lakini ninyi waandishi wa habari ni watu ambao mnafahamu na mna kumbukumbu nzuri. Dr. Samia baada ya kuingia madarakani mwaka 2021, Tanzania tulikuwa hatuhusiki na masuala ya corona. Na ndio maana JPM alijitoa kwenye masuala ya corona na alisema hataki watu wafungiwe ndani. Yeye alisimamia msimamo ambao ulikuwa msimamo thabiti na aliungwa mkono na makamu wa rais. Sasa wakati Dr. Samia anaingia madarakani, ujue Dr. Samia anaangalia fursa. Akaona kuna mabilioni ya hela yako yana hang. Kuna mabilioni yapo yana hang. Wazungu wanasema chukueni. Dr. Samia akaenda akayachukua yale mahela. Alipojachukua yale mahela, angalia brain sasa. Ili ujue huyu mama alikuwa anajua ile hela mbona ipo, situichukue tu. Akaichukua hela. Niwaambieni kama mna kumbukumbu, na nendeni mkagugo, andikeni madarasa 15,000. Dr. Samia alipeleka madarasa 15,000 nchi nzima kwa pesa za corona.
Maarufu Uviko.
Uviko. Tuseme zile madarasa ya Uviko, labda nitumie neno madarasa ya Uviko. Lakini COVID-19 Dr. Samia aliona fursa ya ile hela. Yaani wewe mwandishi wa habari, unaona kuna hela ile pale. Na ile hela ina neno tu baya labda mbwa. Lakini hela ipo, unaenda unaichukua kwanza afu unaitakasa hii pesa. Dr. Samia alivyoona wazungu wanatoa pesa za bure, akachomeka akawapa. Na ndio maana ndio rais pekee Jumuiya ya Afrika Mashariki na ukanda huu wote wakati wanamsifia kwa sababu pesa za Uviko zilijenga madarasa kwa mara ya kwanza, madarasa 15,000 pesa za Uviko. Na niwaambieni, kwa mara ya kwanza kipindi hicho madarasa yale ya Uviko yalileta uchangamfu, kwenye vijiji, kwenye kata, kwenye maeneo ya vijijini. Maana yake Dr. Samia aliagiza hizi pesa za Uviko, hakikisheni makandarasi wanapatikana vijijini, hakikisheni vifaa vyote vinanunuliwa kwenye maeneo ya vijijini. Kama ni mabati nunueni vijijini, kama ni simenti nunue vijijini, kama ni mchanga ununuliwe vijijini. Hakuna kupeleka vitu hivi vya kwenu sijui mnatoa wapi, pelekeni vijijini. Kwa wakandarasi na mizigo yote ilichukuliwa vijijini. Mimi nilishuhudia, manake vijiji vilipata raha sana. Yaani vijiji vilichangamka, manake wale wajenzi wa vijijini wa shilingi 10,000, 5,000, elfu ngapi waliibuka wakapata 50,000, 100,000 kwa siku. Vibarua walikuwa wanapata hela na ulikuwepo uchangamfu. Kwa hiyo ndio maana nasema hivi, hawa watu kama mafyatu akina Polepole wanaodanganya Watanzania wasifikiri sisi hatukuwepo, tulishuhudia, labda wenyewe hawakushuhudia. Kuna watu wengine ni kweli ni viongozi, yawezekana hawakushuhudia. Mimi Joseph Yona huwa ni mfuatiliaji na rafiki yangu kwamba hatulali. Tunaenda kufuatilia namna Dr. Samia anavyojenga maendeleo ya nchi hii. Tunaenda hadi vijijini. Tulifika kipindi cha madarasa ya Uviko tukashuhudia madarasa
Darasa moja linajengwa kwa pesa ndogo milioni 20 na ngapi?
milioni 20, milioni 20.
25, 20.
Darasa moja lilijengwa
Wakati zamani darasa moja kipindi cha uongozi wa Polepole ilikuwa inajengwa milioni 70.
Darasa moja niwaambieni, limejengwa darasa, kila baada ya madarasa matatu kuna ofisi moja.
Waambie
Kila baada ya madarasa matatu kuna ofisi moja. Na kila darasa linakuwa na vioo, sio feni.
lina vioo, feni.
Darasa linawekwa very standard. Na niwaambie, ndio mara ya kwanza Dr. Samia aliintroduce kila darasa lijengewe sehemu ya mlemavu kuingia. Yaani mlemavu apate space ya kuingia kwenda darasani. Mnaonaga kuna kipindi kinaonyeshwa ITV na TBC kunyanyapaa walemavu kwenda madarasani, kuna ngazi. Dr. Samia mpaka sasa hivi alitoa maelekezo nchini, kila darasa, kila ofisi ya serikali, kila gorofa lijenge eneo atakalopita mlemavu. Kwa hiyo na ndio maana katika darasa hilo hilo kwenye vyoo vya wanafunzi ikatengenezwa chumba maalum kwa ajili ya walemavu. Kwa ukienda kwenye madarasa ya Uviko na madarasa mengine yanajenga Dr. Samia, dispensary anajenga Dr. Samia, vituo vya afya vinavyojengwa na Dr. Samia, vyote vinatengenezwa vyoo kwa ajili ya walemavu, lakini vile vile inatengenezwa chumba maalum kwa ajili ya watoto wa kike kubadilisha mambo yao yale. Maana yake nini? Wewe unaenda kusema mimi napeleka si nini za watoto wa kike, si nini, lakini ulikuwa ufikirii ni namna gani mtoto wa kike atajistiri. Ndio maana Dr. Samia Amejenga kila darasa na kila shule amejenga choo kwa ajili ya watoto wetu wa kike kujistiri. Kwa hiyo tunampongeza sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mapenzi yake makubwa na taifa letu na watoto wetu huku vijijini kwa kujenga madarasa mazuri. Lakini hawa mafyatu waongo, matapeli, wa Mbeya waliokuwa na mfitinisha mkuu wa nchi na viongozi wenzake ili wakosane, ili waweze kufanikiwa. Kwa sababu ukimwangalia Mbeya maisha ya Polepole na Gwajima ni wambea wambea. Angalia midomo yao utaona huyu this guy ya wambea mbea tu. Yani ujue unamuona tu mtu anavyoongea.
Wapiga debe.
Wambea wambea tu. Lakini ndugu zangu mmeniuliza swali lingine kuhusu nafikiri COVID uviko na nchini mwajibu vizuri, yalijengwa madarasa 15,000. Naomba niwaambie kuhusu gesi. Naye sitaka kustiki kwake kwa sababu yawezekana ana uelewa mdogo sana. Gesi anayozungumza yawezekana haijui. Gesi anayozungumza sio gesi ya Tanzania. Ni gesi ya LPG, liquefied petroleum gas. Tanzania hatuna visima vya mafuta. Hata hivyo visima vya mafuta vilivyopo ni millions kwenda ardhini huko. Hauwezi kuchimba, utapata mapipa mawili ya kusaidia nini? Mafuta yawezekana yapo, lakini yako wapi? Sijui unajua yako kilomita ngapi kutoka uso wa ardhi? Lakini mafuta ya Uarabuni ni hapo tu, sekunde unakutana na mafuta. Manake huko nchi za Kiarabu ndio zina uwezo wa kutoa LPG. LPG ni liquefied petroleum gas. Yani maana yake unapoanza kuchimba mafuta unakutana chini na grisi nzito. Ukipanda mbele unakutana na diesel. Labda Polepole hajui diesel ambayo ni nzito. Ukipanda juu unakutana na petroli inaanza kuwa nyepesi. Unakutana na mafuta taa mepesi zaidi, unakutana na gesi ambayo ndio liquefied petroleum gas. Angalia ukanda wa gesi ya liquefied inapatikana, inaanza na grisi kupanda juu mpaka LPG. Sasa leo anapozungumzia LPG, LPG unainunua shilingi ngapi kwenye soko la dunia? Yani tuchukulie huyo Rostam au tuchukulie mwingine. Mimi ninunue gesi kwa shilingi kilo labda kilo 15, yeye anainunua labda kwa shilingi 40,000 kwenye soko la dunia. Unataka aje aiuze Tanzania kwa shilingi 2,000? No profit. LPG inanunuliwa kwenye soko la dunia, ikija hapa nchini kama mafuta ya petroli, mafuta ya dizeli, maana yake inauzwa kwa bei ile ile. Ukichukua 50,000 ukigawa kwa 15,000 mnapata ngapi nyie? Ukichukua kugawa kwa 10,000 unapata 5,500, gawa kwa 5,000 nyingine maana yake unapata 2,000 ile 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 ya sawa na dizeli na petroli mafuta. Kwa hiyo ndio hivyo vitu vyote vinaletwa bandarini, vinachukuliwa kwenye magari, vinasambazwa kwa wananchi. Na ndio maana leo ninawaambia hivi waandishi, ukienda Marekani, ukienda Uingereza, wenzetu muda kama huu tunapoelekea Christmas, yani kuanzia mwezi wa 8, wa 9, wa 10, zile nchi zina barafu balaa. Manake barabarani kuna ukubwa wa sentimita kadhaa, ukubwa huu na uonyesha hapa, barafu imejaa barabarani. Manake magari hayapiti. Manake wanatumia LPG, wanaitumia LPG kuhit chini ya ardhi kule. Tanzania hatuna majanga ya hivyo. Wanahiti kule chini ili kuyeyusha barafu, ili magari yapite, waendelee na uchumi kipindi hiki ambacho ni cha baridi sana. Sasa petrol ndani kama Polepole Mbeya hajui vitu kama hivyo, basi mimi naombeni muone ni fyatu sana. Lakini vile vile Polepole anazungumzia gesi kilo 15 kwa shilingi 2,000. Chukulia Marekani basi wanauza hivyo, japo ni uongo. Lakini Marekani kiatu cha kuvaa kinauzwa shilingi ngapi? Hiyo soda hiyo Marekani unanunua shilingi ngapi? Kwetu soda tunanunua buku, kule Marekani mpaka shilingi 600. Soda unanunua shilingi ngapi Marekani? Zaidi ya shilingi 10,000 dola, ukikonvert dola. Vitu vinauzwa hadi dola 100. Nyama tu za kawaida zinauzwa shilingi ngapi Marekani?
Hapo hapo Yona, kwa kuchomekea, juzi kati tulijaribu kuzungumza na mtu mmoja yuko nje ya nchi. Na katika sehemu ambayo biashara na vitu viko chini ni bara la Asia na Afrika peke yake. Ushanifahamu? Lakini huku tunakozungumza huko ambako alikokutaja Polepole, vitu havishikiki. Wafanyabiashara ni mashahidi, na kama sisi tunaongopa, umoja wa wafanyabiashara waje tukanushe. Ilikuwa ni hilo tulikuwa nachomekea.
Na wafanyabiashara wa Tanzania wanajua kunde kunde wanauza shilingi ngapi nje. Wakipeleka nje wanauza expensive, na maisha ya kule ni expensive. Sasa leo una compare kagesi tu against bidhaa ambazo ni bidhaa ambazo ni za wananchi wa kawaida kuishi. Watanzania tunaishi Kwa bidhaa za bei rahisi, mchele unauzwa shilingi ngapi dukani? Kwa hiyo leo anakuja kucompare LPG, liquefied petroleum. Mimi nafikiri angekuwa na akili angezungumzia natural gas, CNG, compressive natural gas ambayo inapatikana Mtwara, na ndio maana leo nimwambie Polepole na utapeli wake Dr. Samia, magari zaidi ya 100, 200, 300 yatakayofanya phase 2 ambayo inapita Mbagala kwenye magari ya mwendokasi, mabasi ya mwendokasi BRT, Yale magari yote yatatumia gesi ya natural gas CNG, na kuanzia jana wameanza kuweka natural gas. Jana wameanza kuweka
Na nimeona pale kipindi nasafiri natoka, nimeona pale karibu na Mlimani kuna sheli ya TPDC.
Yeah.
Ni ya nini ile?
Gesi.
Waambie.
Na wanaweka vituo vya gesi. Sasa hivi ujue Dr. Samia amekuta, tuseme tumekuta hakuna kituo hata kimoja. Kama kilikuwepo ni kimoja kile cha Chang'ombe. Kilikuwepo kituo kimoja cha Chang'ombe kama sikosei. Lakini sasa hivi ninavyokuambia, tunavyoongea na wewe, vituo 8 vya gesi na magari zaidi ya 600 700 yamebe converted kwenye gesi. Bajaji, vijana wetu wa bajaji wana enjoy maisha pale. Wanatumia. Siku moja tulikuwa na wewe. Na nakumbuka siku moja tumesimama pale, jamaa tunamwambia bana tupakie kwa shilingi, bajaji tupakie kwa shilingi 2000 tupeleke pale. Anasemaje? Ah, 2000 hela. Jamaa akasema pandeni kwa 500. Kumbe mbele tumeenda tukaelewa kumbe anatumia CNG, anatumia, tukaona nyuma kile imeandikwa CNG, maana yake compressive natural gas. Kwa hiyo tukija kwenye compressive natural gas lazima na yenyewe tunaiconvert kwenda kwa Watanzania. Tumeanza na magari ya Mbagala, maana yake watu wa Mbagala wanaenda kuingiziwa magari 100 ya BRT, lakini yanatumia gesi, mfumo mzima wa gesi ambayo inapatikana Mtwara. Kwa hiyo huyu jamaa asitudanganye. Lakini vile vile unazungumzia Tanzania. Tanzania ndio inatoka kwenye conversion, kutoka kwenye matumizi ya nishati hii mbaya yanaenda kwenye nishati safi ya kupikia. Wewe unazungumzia watu wamepata miaka uhuru miaka 3000, miaka 300, miaka 1776 ndio Marekani anapata uhuru. Leo unazungumzia sisi 1961. Kwa hiyo taratibu Dr. Samia ndio maana unaona anawekeza kwenye mambo makubwa, akitoka kwenye mambo makubwa anakuja kuwekeza kwenye masuala haya ambaye anaweza kusaidia Watanzania wa kawaida. Lakini amekuja kuzungumzia masuala ya bandari kavu. Niwaambieni ndugu zangu, hivi wewe nilikuwa namtania mwandishi mmoja namwambia, hivi wewe mwandishi unazungumzia bandari kavu ipelekwe Morogoro, bandari kavu ipelekwe Dodoma, eh? Hivi wewe una akili timamu? Bandari kavu, angalia vichwa.